TRC haina mgogoro wowote wa kimalipo na kampuni ya Euro Wagon. TRC iliweza kutimiza matakwa ya kimkataba na kulipa asilimia 35 na kwa kutimiza masharti ya umiliki wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 ulihamia kwa TRC. Mkataba unatoa haki kwa TRC kuchukua majukumu kumalizia ukarabati mara tu pale mzabuni anaposhindwa kutimiza masharti ya mkataba. Kwa hiyo hapa kilichojitokeza ni mzabuni kushindwa kutimiza masharti ya mkataba. Na kama nilivyoeleza, mradi huu ni mali ya Watanzania, unajengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo ili Watanzania waweze kupata kile ambacho walichokuwa wakitarajia, na shirika la Reli Tanzania limepewa dhamana ya kusimamia mradi huu na kuhakikisha mradi huu unaenda vizuri, na serikali yetu ioneshe kwa umma kile ambacho ilicho waaminisha wananchi wa Tanzania kama mradi huu utakamilika kwa muda huu.